Na nyingine nyingi ambazo tayari zimeshafuzu hatua ya robo finali. Ameanza na Florent Ibenge, na ukiangalia vijana Fountain Gate wako tayari kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. 17 katika mchezo huu. Kikosi cha Azam majina baada ya kuondoka Tanzanite kwa raha. Washambuliaji wawili katika mfumo wa wachezaji watatu watano wawili tarajia kuokoa michomo ya vijana wa kocha mkuu wa Azam Football Club Florent Ibenge akipewa nafasi pengine ya kufanya vizuri kabisa. Kabumbu imeshaanza. Asalamu alaikum, amani iwe nanyi, karibuni sana uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Azam FC dhidi ya Fountain Gate, na hivi tunavyozungumza unaweza ukapata matangazo haya moja kwa moja kupitia UFM Radio kukuletea mtanange huu na matangazo moja kwa moja kutoka Azam Complex. Idi Selemani Idi, Idi Selemani Idi Nado, mpira umemchomoka golikipa, ni kona. Ukilitazama shuti ungedhani labda ni jepesi, lakini golikipa limemporochoka lile. Kucheza kona, Fei ameanza kona fupi, Pascal Gaudence Msindo, ni foul, amechezewa golikipa Machupa, yupo chini Yeison Fuentes Mendoza, mlinzi wa kati ambaye alisogea juu, cheza pasi nyuma, Ababel, Aba anaingia, Ababel on target, lakini golikipa ameifuta ile Machupa. Juma Kapili anamwekea Msindo, Pascal Gaudence Msindo anamwekea katika nafasi Jephte Bola Kitambala, kona. Msindo ni mpira mrefu ule, Jephte Bola Kitambala anaificha, anamwekea kwenye nafasi Idi Nado, Nado dangerous attack, Jephte Bola Kitambala! Ni Azam Football Club na ni Jephte Bola Kitambala, assist ya upendo kutoka kwa Idi Selemani Idi Nado. Ni shambulizi kali kabisa, na kwenda napiga gota nafuta kiatu. Hii ni kuthamini Idi Nado alivyofanya, kama anaingia kaifinyia kwa ndani kule. What a strike, Jephte Bola Kitambala
Bao kwa Azam FC likifunga mchezaji jezi namba 30 Jephte Kitambala Bola.
aliona lango liko wazi, akamchambua golikipa Machupa, akapigwa chupa moja chali Hoi bin Taban.
Azam FC 1, Fountain Gate 0.
What a score! Jefte scores fantastic goal.
Goal for Azam FC amepewa jezi namba 30 Jephte Kitambala Bola.
Pasi nzuri sana ya Idi Selemani Idi Nado. Ni 1-0. Ni matajiri wa jiji Azam Football Club, home of Azam Football Club.
Azam FC 1, Fountain Gate 0.
Ni pagumu kweli kweli. Amekwenda kuonesha upendo, amekwenda kuonesha. Azam anachukua tena Idi Nado, anaweka pasi kumtafuta Jephte Bola Kitambala, nyepesi kwa golikipa Machupa Juma Kapili. Wale wenzake wa top 4 katika ligi kuu msimu uliopita. Tazama nafasi nyingine tena, Aba Abel, Aba Abel, kosa moja bao moja. Wanachokifanya Fountain Gate ni kuchezea shilingi kwenye tundu la msala. Aba Abel anatumia nafasi ambayo ametengenezewa vyema na Zanzibar Finest Faisal Salum. Aba Abel alimchambua vizuri sana, ile ni finish nzuri mno na mguu wa kushoto. Mara nyingi mguu wa kushoto unaitwa mguu wa dhahabu.
Bao kwa Azam FC likifunga mchezaji jezi namba 10 Aba Abel.
Ni bao la pili, Aba Abel, pasi nzuri ya Faisal. Wow, wow, wow.
Azam FC 2, Fountain Gate 0.
Goalkeeper alichomoka kwenda kufoka kweli kweli. Mashabiki. James Akaminko pembeni sasa, Nathaniel Chilambo anawekea Aba Abel na mguu wake wa kushoto. Aba weka cross ndani, Jefte off target. Pigwa utamu kweli kweli hapa. Kwanza na walinzi watatu nyuma, ni hatari sasa, anatafutwa katika njia, cheza vizuri kabisa Yeison Fuentes Choko Chukunonye McDonald. Kwanza na walinzi watatu nyuma, ni hatari sasa, anatafutwa katika njia, cheza vizuri kabisa Yeison Fuentes Choko Chukunonye McDonald. Tazama namna ambavyo walikwenda kushambulia, lakini Yeison wanaondoka. Azam wamefanikiwa kuondoka. Msindo anaokea Himid Mao Mkami, pangua goalkeeper Machupa Juma. Himid Mao Mkami alitandika. Himid Mao Mkami alitandika akiwa eneo la kati. Yeison Fuentes beki wa boli, piga pasi ndefu kumtafuta mlinzi wa kushoto Idi Nado, anamkatia sasa Faisal, goalkeeper ameudaka tena Machupa Juma. Anatawai nzuri sana kwa Idi Naldo. Idi Nado anaangalia aweke wapi, anamwekea sasa Faila Sufi, inaingizwa ndani kule Jefte, nafasi cheza aba yule Himid Mao Mkami, Feitoto Abdallah, Faisal bado hajaamua kucheza, cheza na Himid Mao Mkami, ni Msindo, Feitoto Abdallah, Faisal off target, aliamua kupiga mwenyewe Feitoto, lakini mpira ndivyo sivyo. Zile dakika mbili za nyongeza zimeshakamilika na dakika 45 kipindi cha kwanza zinamalizika. Uwanja Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Kipindi cha kwanza kimemalizika, Azam FC 2 Fountain Gate 0.
Azam FC mabao mawili na Fountain Gate wameteseka kweli kweli. Machupa Juma Kapili amesharuhusu mabao mawili, wakati Zuberi Foba Masud yuko salama, hajawa na heka heka, manake vijana wa Fountain Gate hawajashambulia kwa kiasi cha kumtisha Jefte Bola Kitambala, mfungaji wa bao la kwanza kabla ya Aba Abel kufunga bao la pili.
Kipindi cha sasa Azam FC 2 Fountain Gate 0.
Fountain Gate wameshachezea chuma mbili, Aziz Kada, Derrick Mkombozi pamoja na nyota wengine, mambo yao yamekwenda ndivyo sivyo katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, mchezo wa 16 bora kombe la shirikisho la CRDB Bank. Nana na kwenda robo finali ni Azam FC ama Fountain Gate? Ni half time sasa, Azam FC 2 Fountain Gate 0. Fahad. Kipindi cha pili kimeshaanza, Azam FC 2 Fountain Gate 0. Nana na kwenda robo finali katika michuano hii mikubwa kabisa ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Mokono anaweka pasi nzuri sasa kumtafuta Kasim Haruna. Tiote ameshaingia ndani, Tiote anaweka ndani kumtafuta Chuku. James Akaminko anacheza vizuri. Twalib Nur cheza pembeni huko. Chilambo anaificha, anacheza na Zuberi Foba. Foba anarejesha kule kule. Wanajaribu kuondoka sasa Fountain Gate. Anapita. Anaweka cross nzuri Zuberi Masudi, Foba na Mnyaka. Kwenye nafasi Idi Selemani, Idi Nado anamtafuta Jefte, mpira umechezwa na goalkeeper Machupa Juma.
Mabadiliko
James Akaminko anakwenda nje,
anatoka kwenye jezi
lakini pia Faisal Salma anakwenda nje.
Aba Abel anaingia kwenye jezi namba 60 Albert Charles, na anatoka kwenye jezi namba James Akaminko anaingia jezi namba 52 Ashraf Kibeku.
Ashraf Kibeku
Substitution Azam FC
jaribu sasa kuingia katika nafasi. Zuberi Foba ameshachomoka, amejitangulizia mpira mrefu mwenyewe. Chochote Abdul Razak Salum alipiga chenga ndefu mno. Mokono cheza mpira umemtoka goalkeeper, lakini ameupoza pale Zuberi. Chilambo acheza kwa Foba, mpira umepigwa mfupi ule, amepiga nje.
Namna gani Eli Mokono amepoteza nafasi nzuri sana ya kuweza kupata bao kwenye pressure. Mokono angeweza kutulia na kufunga bao ambao lingewapa nguvu zaidi Fountain Gate. Jefte Bola Kitambala weka pasi pembeni huku, mpira mrefu lakini ameuwahi, weka cross ndani kuna cheza mpira umemtoka golikipa, lakini na udaka tena Machupa Juma Kapili.
C ikifunga mchezaji jezi
Tazama pressing, walikabiwa juu Fountain Gate. Arbogasta kaweka nje vipas, Idi Nada akamsetia Faisal, akatandika bakora, second ball Ashraf Kibeku kamalizia vizuri mno.
Azam Fountain Gate 0. Azam FC the player
What a strike kutoka kwa Zanzibar Finest, kipa ukamchomoka.
Ashraf. Azam FC 3,
Ilikuwa kazi nyepesi sana kwa Ashraf Kibeku na kuweka 3-0, bao la tatu kwa Azam Football Club. Andika bakora, second ball Ashraf Kibeku kamalizia vizuri mno.
Azam Fountain Gate 0. Azam FC the player
What a strike kutoka kwa Zanzibar Finest, kipa ukamchomoka.
Ashraf. Azam FC 3.
Ilikuwa kazi nyepesi sana kwa Ashraf Kibeku na kuweka 3-0. Jameson anacheza ndani huku, wanajaribu kucheza, bado haijaondoka ile. Mokono cheza vizuri, Twalib Nur ni kona. Mabadiliko, Faisal anamwekea Idi Naldo kwenye njia, anakimbia sasa.
Dakika 4 zimongezwa kwa
Ashraf Kibeku ni offside.
4 minutes of additional time to end up the second half.
Mbili takriban zimeshakatika, wanajaribu sasa kuondoka Azam Football Club. Faisal, bao la kuimaliza mechi. Alobogast rather, Alobogast Charles Kioba anafunga bao la nne. Aliingia vizuri Alobogast